Habari mtazamaji wa Triple Media, karibu tena katika kipindi chetu cha Love Bite. Love Bite ipo kwa ajili ya kuzungumzia afya ya mapenzi na mapenzi kwa ujumla, yani vipi ambavyo tuviongeze hususani kitandani, katika maisha ya ndoa na maisha ya mahusiano. Ndio maana tupo hapa kwa ajili yako ili basi kujengana na kupeana vitu vipya ambavyo haukuwa navyo. Kwa hiyo tuko kwa ajili yako. Mimi naitwa Mish Mapenzi. Instagram utanipata kama Mish_mapenzi, yani ni MISH_mapenzi ya kawaida. Naomba nikupe taarifa kutoka kwenye kipindi cha My Choice. Kipindi cha My Choice wengi walikuwa wanauliza ama anatuma vitu ambavyo sivyo. Kipindi hiki kikoje? Kipo kwa ajili ya kukuunganisha wewe na chaguo lako, kwa maana kama mwanamke anahitaji kuunganishwa na mwanaume na kama mwanaume anahitaji kuunganishwa na mwanamke. Sasa cha kuzingatia, zingatia vitu ambavyo nakutajia sasa hivi. Cha kwanza ni jina lako la umuhimu sana wakati unatuma taarifa zako, umri wako, sehemu uliopo, una kazi gani ama una ajira gani, dini, unaweza ukataja dini yako na kabila lako. Pia bila kusahau vigezo vya mwanamke ambaye unamhitaji. Mwanamke aweje? Awe na umri gani? Awe anajishughulisha na nini? Ama unataka awe na maumbile gani? Awe na rangi gani? Vyote tunavizingatia, ila usisahau kuambatanisha na namba yako ya simu ili basi iwe njia rahisi kukupata na kukupa taarifa endapo umepata chaguo lako. Kwa hiyo zingatia hilo kabla ya kuja kutuma taarifa zako. Lakini pia kampuni ya T-Power Poda bado inaendelea kukushika mkono wewe ambaye una tatizo la kuwahi kufika kileleni kwa haraka au mlizishi mwanamke wako, mwanamke enjoy tendo la ndoa, hata pia wewe mwenyewe haupati ile raha ambayo unatakiwa uipate wakati mnamegana. Kampuni iko kwa ajili yako. Sasa nambari za simu ambazo zinapita kwenye skrini yako ni hizo za kampuni ya T-Power Poda. Fanya kuzichangamkia ili uweze kuenjoy basi maisha ya kumegana ni matamu sana, asikwambie mtu. Kwa wale wote ambao wanahitaji ushauri, kuna video mbalimbali za mafundisho hususani staili za kufanya mapenzi kitandani pia zinapatikana. Wale wote ambao ukiwa umelegea, video za mazoezi zipo na nitakupa muda basi mazoezi unatakiwa kufanya muda gani na dakika ngapi. Kwa hiyo nicheki WhatsApp ili niweze kukuelekeza. Darasani leo nimekuandalia kitu ama dalili ambazo zinaonyesha mtu ambaye hataki kufanya mapenzi na wewe. Wengi wamekuwa wakijiuliza kwa nini mimi mtu wangu nikitaka kumwambia tufanye mapenzi hataki. Kabla ya yeye kukwambia kwamba sitaki, kuna dalili ambazo anazionyesha. Wengi mmekuwa mnashindwa basi kuzitambua hizi dalili zinaashiria nini. Lakini kabla ya kwenda kwenye dalili, hakuna mtu anayekataa kufanya kitu pasipokuwa na sababu. Sasa sababu zake ni zipi? Tunaangalia katika upande wa sababu. Watu ambao hawataki kufanya mapenzi na wanawake zao ama wanaume zao, cha kwanza huenda linachangiwa na swala zima la usafi. Usafi kwa namna gani? Kumekuwa na baadhi ya wanawake ama wanaume hususan katika miili yetu wamekuwa hawaiweki katika hali ya unadhifu. Miili basi inakuwa haiko katika hali ambayo inamshawishi mtu kweli akiingia katika swala zima la kufanya mapenzi na wewe ana enjoy. Wengine huwa na tabia ya kutoa harufu basi katika sehemu za siri. Si wanaume wala si wanawake, wote wamekuwa na tatizo hili. Kwa hiyo mara nyingi sana mtu akiwa mchafu basi mtu yani anashindwa kuenjoy na kuvutiwa na wewe katika swala zima la tendo la ndoa. Pia kitu kingine ambacho mtu kinamsababisha basi akukwepe kwepe, mara nyingi sana mtu kama unatumia muda mrefu sana katika kufanya tendo la ndoa, kwa hiyo mtu anakuwa anakukwepa kwepa. Lakini pia kitu kingine ni tatizo la kuwahi kufika kileleni kwa haraka. Ili siko bao la kwanza au bao la pili, mtu yani mwanzo mwisho yeye tatizo lake ni hilo, ama matatizo ya uume kulala na kuamka, yani gari mpaka ulisukume ndio lipate kuamka. Kwa hiyo mwingine basi anakuwa na kukwepa kwepa. Lakini mwingine kama hujui kuandaa vizuri na hauna matashtiti hususan katika kitanda, basi mtu anakuwa anakukwepa kwepa. Lakini pia kwa baadhi ya wanawake mwingine, kwa nini basi anakukwepa? Wengine wasumbufu sana mkiwa kitandani. Mwenzao anakuambia fanya hivi, wewe hutaki. Mwenzao anakuelekeza basi nipe kitu fulani, wewe hutaki. Ni vitu ambavyo unavyovikataa vinaruhusiwa kufanyika katika tendo la ndoa. Kwa hiyo mwingine anaona basi siwe tabu, wacha mimi nifanye mambo yangu mwenyewe ili nikuonyeshe dalili fulani kwamba sasa hivi sitaki kukutana na wewe. Ni dalili zipi hizo ambazo utazijua? Ni hizi hapa zifuatazo. Kwanza, kwa wale ambao wanaishi pamoja kati ya mwanamke na mwanaume, aidha wameoana ama wasioane. Dalili ni zipi ambazo utakazijua? Mtu anakwambia usingizi wa mara kwa mara. Kumekuwa na baadhi ya watu mume wake akirudi kazini ama mke wake basi akiwa tayari anamhitaji yeye, anakuwa na usingizi yani wa ghafla.
Usingizi wa ghafla kwa namna gani? Labda alikuwa ana shughuli anaifanya, ama alikuwa kitandani, kuna mazungumzo ambayo alikuwa anaongea labda, au alikuwa anachezea simu. Sasa mwenzie akija tu, yeye anajifanya tayari amelala, tena anakoroma, ili mradi tu asifanye mapenzi na wewe. Kwa hiyo hizo ni dalili mojawapo ambazo zinaashiria. Haiwezekani mtu kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa kila mkikutana kitandani yeye kalala kakoroma, yani mmeingia sekunde basi yeye tayari ameshalala. Kwa hiyo hizo ni dalili mojawapo. Pia kitu kingine ni visingizio vya kuumwa, hususan kwa wanawake. Wanawake bwana, kuna dalili zao ambazo wanazionyesha mtu kama hataki kufanya mapenzi na wewe. Kama unakaa naye ndani ama amekuja kukutembelea, mnaishi wote. Kama mmelala anakuwa na visingizio vya kuumwa, mara leo unaumwa tumbo, kesho unaumwa kichwa. Mwingine anavizia ule muda labda unatakaga kumega saa 4. Saa 4 ikifika tu anakwambia mimi naumwa kichwa ama naumwa goti. Kwa hiyo hizo ni dalili mojawapo ambazo zinaashiria mtu hataki kufanya mapenzi na wewe. Anaumwa muda huo, mkisema mlale basi ataanza kutoa vicheko, anacheka na stori nyingine mtapiga. Mwingine anaumwa kuanzia usiku, asubuhi kapona. Asubuhi mchana mzima, mume wake akirudi tu anaanza kuumwa. Kwa hiyo visingizio vya namna hiyo, mtu anakuwa anakukwepa basi hataki kufanya mapenzi na wewe. Hivyo ni visingizio ambavyo mara nyingi vinakujaga na sababu, aidha mtu labda amekuchoka ama hauna ubunifu mbalimbali katika swala zima la kitanda, mtu anakuwa kwa namna hiyo. Kwa hiyo unatakiwa kumuelewa ili ujue basi ni mbinu gani ama wapi ambapo unakosea. Lakini pia dalili nyingine, mtu analala na nguo zake. Yaani hapa ni kwa wanawake na wanaume. Kama mwanamke utamkuta amevaa kabisa chupi yake na kama taiti yake na underskirt amelala nayo. Wakati tunajua kama mnalala wawili kuna mambo ambayo yanaweza akatokea, mengine yanatokea bila taarifa. Kwa hiyo kama mtu utakuwa umevaa labda chupi ukavaa suna taiti, mwingine anakuwa anaona tabu sana kuja kuvua. Kwa hiyo mwingine akivaa vile anamaanisha kwamba hataki kusumbuliwa. Kwa hiyo ndio maana anavaa chupi, anavaa na taiti. Na wanawake ambao hawataki basi kuwapa wanaume zao mizigo, mara nyingi sana mchunguzi anakuwa na tabia hizi. Muda wa kulala umefika, yeye anaingia na nguo zake. Ama mwanaume ambaye hataki kukutana na mwanamke ambaye kuna sababu ambazo zinamzuia au amechoka tu kukutana na wewe, akitoka kuoga utakuta anavaa suruali yake, anafunga na mkanda wake, analala. Kwa hiyo hizo ni dalili mojawapo. Ukiona mtu ana dalili kama hizo, unatakiwa uchukue muda wa kuzungumza naye, ujue ni wapi ambapo pale mnakosea. Lakini kitu kingine ni ubize uliopitiliza. Kuna watu wanaishi pamoja lakini hawana furaha, hususan katika swala zima la kitandani. Kwa nini? Mtu labda kuanzia asubuhi mpaka jioni anakuwa kazini, anafanya kazi zake. Akirudi nyumbani, ule muda ambao anatakiwa utumie yeye na mwanamke wake ama na mwanaume wake, ndo kwanza anajifanya kama anachukua labda laptop, anaanza kufanya kazi zake za kazini. Ukimuuliza basi tuje tulale, anakuambia niko busy na kazi. Kwa hiyo muda wote yuko busy na kazi. Pia na wale watu ambao wanahitaji kuonana basi hawaishi pamoja. Mtu labda umemuomba appointment anakuambia niko busy na kazi. Yaani siku nenda siku rudi, miaka yote niko busy na kazi na miezi yote. Kwa hiyo ukimwona mtu ana dalili kama hizi, hataki kukutana na wewe. Lakini mtu mwingine anakwepa sana maongezi yanahusiana na swala zima la mapenzi. Kwa nini? Kama unataka kumpima mtu kwamba amechoka kufanya mapenzi na wewe ama hajisikii kufanya mapenzi na wewe, anzisha tu story ambazo zinahusiana na mapenzi. Labda ufanyaji wenu wa tendo mkikutana, matashtiti yanakuwaje, ama vitu ambavyo umevimisi katika ufanyaji wa mapenzi. Mwanamke mwingine ama mwanaume atakwambia lete story nyingine, kwa maana hizo hazitaki, ama atakuvuruga tu ili mradi msiendelee kulizungumzia lile swala la ufanyaji wa mapenzi. Kwa hiyo ukimwona mtu yupo namna hii anakwepa sana maongezi ya mapenzi, jichunguze, jitafakari wapi unakosea. Mtu mwingine hataki kuwa karibu na wewe, watu ambao mnaishi pamoja. Hii imeshawatokea watu wengi sana. Kwa nini hataki kuwa karibu na wewe? Unarudi kazini, labda ule muda wa kulala mnataka mkae pamoja, hataki. Mnataka kulala pamoja, hataki tena, anagawa kabisa, shuka lako shuka langu, wanaweka mpaka. Kwa hiyo mtu wa namna hii jua kwamba hataki kufanya mapenzi na wewe. Pia mtu mwingine hapendi mgusane gusane. Tutambue kwamba swala zima la kwenda kufanya mapenzi, moja linaweza likachangiwa na lugha zetu za miili, kwa maana ya kugusana. Kwa hiyo migusano ni mazungumzo tosha ya kumwashiria mtu kwamba unahitaji kitu gani. Kwa hiyo mwingine akiona amekaa na mtu ambaye anagusana gusana naye hataki, utakuta labda anakuama, anaenda kulala sehemu nyingine. Labda kama mpo kitandani, yeye basi kama mlilala wote vichwa mmeelekeza sehemu moja, anakuama anaenda kulala labda chini, Ili kupishana na wewe, msigusane gusane. Kwa hiyo mtu wa namna hii mchunguze sana. Kwa nini anakukwepa sana kugusana gusana na wewe? Kwa maana gani hataki kufanya tendo la ndoa na wewe? Lakini pia mwingine anakukomesha kwa namna gani? Kama hataki kufanya mapenzi na wewe, basi yeye anaenda kukukutanisha na marafiki zake. Kwa nini anakukutanisha na marafiki zake? Labda anaishi nyumbani peke yake, ama mwanamke umemisi mwanaume anakwambia njoo. Wakati unaenda wewe unajipanga na silaha zako za maangamizi kwamba naenda, tunaenda kumegana we, tunaenda kulala mpaka basi. Ukifika pale unakuta marafiki zake, na marafiki zake hawaondoki mpaka wewe unaondoka na wao ndio wanaondoka. Kwa hiyo hiyo ni ishara tosha ya kwamba mtu huyo hataki kufanya mapenzi na wewe. Lakini pia kwa wanaume imewatokea sana, unamuita labda mwanamke wako aje kukutembelea. Tunajua mtu akikutembelea kuna swala lolote ambalo linaweza likatokea. Kwa hiyo yeye anambeba rafiki yake na yeye ama anakuja na mdogo wake. Kwa nini anambeba rafiki yake ama mdogo wake? Hauwezi ukamuomba tendo la ndoa ama huwezi ukamwambia wewe tufanye mapenzi. Kwa hiyo ndio maana anambeba mdogo wake. Lakini pia mtu mwingine sasa, huyo ambaye unataka kumjua sasa, huyu hataki kufanya mapenzi na mimi, hataki mkutane sehemu za faragha. Tunatambua kwamba sehemu za faragha ni sehemu ambazo wanakuwa watu hawa wawili. Kwa hiyo wewe ukimwambia labda tukutane labda loji fulani ama niko sehemu fulani, atakwambia hiyo sehemu iliyopo ni ya wazi ama kuna watu ambao wanapita pita. Kwa hiyo hataki kukaa sehemu ambayo mnajificha, anajua lolote linaweza likatokea, unaweza ukataka kummega. Kwa hiyo yeye ndio maana anakataa. Kwa hiyo wanaume na wanawake, ukimwona mtu anakuita labda kila siku sehemu za wazi, ukienda nyumbani kwake marafiki wapo, ukija huko hataki mgusane, maongezi ya kwenye simu yanahusiana swala zima la mapenzi hataki, visingizio vya ubizi na kuumwa, basi jua huyo mtu hataki kufanya mapenzi na wewe. Kwa hiyo unatakiwa kuchukua muda kutafakari, kwa nini? Labda kuna vitu unavikosea katika ufanyaji wako wa mapenzi, umuandai vizuri, hauna maneno ambayo yanaleta ashki katika swala zima la kufanya mapenzi, ili upate kuvijua vyote hivyo na muweze basi kuwa na mkataba mpya. Lakini mwingine anakuwa ameshakuchoka, kwa hiyo anahitaji kumove on. Hizi ndo dalili mojawapo ambazo utazijua. Mara nyingi sana inaweza ikawa kwa mwanaume ama mwanamke, kama amekuchoka ama kuna sehemu nyingine ambayo yeye anakidhi haja zake, wewe ukiwa unamhitaji hataki basi kuonana na wewe na kukupa visingizio kadha wa kadha ambavyo vinakudisappoint na unaweza ukavunja moyo ukasema wacha tu niachane naye, na yeye ndio lengo lake lilikuwa ni hilo. Kwa hiyo hizi ni dalili mojawapo. Ukiona mtu ana dalili kama hizi, tafuta muda mzuri wa kuongea naye. Sio kwamba unamwona dalili hizi wewe unasema namuacha. Huenda wewe ukawa na vitu ambavyo unavikosea ama ukawa una vitu ambavyo yeye havimfurahishi vizuri, kwa hiyo unahitaji kuviongeza. Na swala zima la kuongeza katika swala la mapenzi, hapa naomba niwashauri kitu kimoja. Ukiwa na mwanaume wako ama mwanamke wako, ukihisi kuna vitu ambavyo yeye anavikosea, tafuta muda mzuri, hata mtafute eneo la kutoka ili muende mkabadilishane mawazo. Alafu kuna swali tu la kizushi ambalo mtaanza kuulizana. Labda utamwambia nimeshapiga stori zote, alafu utaanza kumuuliza hivi kitu gani ambacho kwangu mimi ukipendi. Tunajua mtu kama ni mpenzi wako anakupenda ataanza kufunguka, na mwisho wa siku wewe pia utamuuliza na wewe utamwambia kwamba na mimi kitu fulani kwako sikipendi. Mtafika mpaka kwenye swala zima la mapenzi, mtaweza kujengana hapo, mtajua basi kipi muongeze, kipi mpunguze na kipi muache kabisa. Mimi naitwa Mish Mapenzi. Tipa Wapoda bado anakuambia hivi, wewe mwanaume ambaye una tatizo la kuwahi kufika kileleni kwa haraka, unasubiri nini? Kwa maana gani? Kampuni hii ipo kwa ajili ya kutibu tatizo lako na kuhakikisha basi unakuwa mzima, unakuwa shwari na unamshughulikia vizuri huyo mwanamke wako, na mwanamke anapata kuenjoy. Sasa changamkia nambari za simu ambazo zinapita kwenye screen yako ili uweze kuenjoy life ya kumegana. Ni kutamu sana, asikwambie mtu. Yani kumegana kufananishwa na kitu chochote. Kumegana ni kutamu. Bora ukose pesa, lakini kwenye kumegana uwe na nguvu zako vizuri. Lakini kipindi cha My Choice bado kinaendelea kukwambia tutumie maombi yako na taarifa zako tukuunganishe na yule ambaye unamtaka. Kwa ushauri na video mbalimbali ni cheki WhatsApp. Niseme mpaka wakati mwingine, bye.